FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Natumai hu mzima wa afya, mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24. Karibu katika ratiba zetu za leo, tukiwa Julai 24, 2025, tutakutangazia toka mashariki mwa DRC, jimboni Kivu ya Kusini. Natasha Mingandrea ni msomaji wako, karibu. Tuangazie habari hizi na meli moja ya kupeleka mzigo DRC imewaka moto kwenye bandari ya Kigoma nchini Tanzania. Kwa mujibu wa duru zetu ni kwamba toka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, meli hiyo kubwa iliyopaki kwenye bandari ya Kigoma imewaka moto ghafla na mizigo mingi imeteketea na moto. Kulingana na idara ya maji nchini Tanzania kupitia msemaji wake ni kwamba wazima moto wamefaulu kunusuru baadhi ya mizigo iliyokuwa karibu kuteketea. Tumsikilize.
Tulipokea taarifa ya tukio la moto eneo la bandari ambapo moto huo ulikuwa unateketeza shehena mbalimbali za mizigo zilizokuwemo kwenye meli ya mizigo yenye usajili namba MV Tennessee KAL 2681 RDC ya nchini DRC iliyokuwa imeegeshwa kwenye maegesho ya bandari ya Kigoma. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, hatua za kuelekea eneo la tukio zilichukuliwa na vikosi vyetu vilifika eneo la tukio saa 9:02 usiku na kukuta tukio kama lilivyoripotiwa, na hatua za kudhibiti tukio hilo zilianza mara moja hadi kufikia majira ya saa 1:41 asubuhi moto huo ulikuwa umedhibitiwa. Meli hiyo ilizama upande mmoja baada ya maji kujaa katika eneo la ndani ya meli kutokana na zoezi la kukabiliana na moto huo kwa kutumia maji. Huduma za kuinasua meli hiyo ziliendelea kwa kushirikiana na mamlaka zilizohusika na shughuli za uendeshaji wa usimamizi wa bandari. Chanzo cha awali cha tukio hilo inasadikika ni mlipuko uliosababishwa na mpangilio usiofaa katika upakiaji wa mizigo katika meli hiyo. Ilibainika uwepo wa malighafi zenye asili ya kuzalisha moto kupakiwa eneo moja na malighafi zingine, na kitendo hiki kinaweza kusababisha milipuko ya moto. Hata hivyo, hatua za uchunguzi zinaendelea ili kubaini chanzo halisi cha tukio. Nipende kutoa pole kwa wafiwa na wananchi wote walioguswa na tukio hili.
Habari za mazingira. Hifadhi ya Kitaifa ya Virunga, kito cha kiikolojia cha Kivu Kaskazini, kimepoteza walinzi wawili wa mazingira wanaofanya kazi ya kulinda hifadhi hii ya asili katika ajali ya ndege mnamo Jumatano Julai 23, kulingana na taarifa rasmi kutoka Taasisi ya Uhifadhi wa Mazingira ya Kongo ICCN. Kulingana na Redio Okapi, ajali ya ndege ya upelelezi ya ICCN imejitokeza upande wa Ishango. Ndege hiyo ilitumika kwa uchunguzi wa angani na misheni za usalama katika buga. Ilianguka katika hali ambayo bado haijafahamika. Waathiriwa hao wawili ambao utambulisho wao haujawekwa wazi walikuwa sehemu ya timu zilizohamasishwa kukabiliana na ujangili na kuhifadhi viumbe hai. Mamlaka husika ikiwa ni pamoja na mamlaka ya usafiri wa anga zilifahamishwa mara moja. Uchunguzi unaendelea ili kubaini sababu hasa za ajali hiyo, na ICCN inahakikisha kwamba inafuatilia uchunguzi huo kwa karibu. Licha ya hasara hii ya kusikitisha, ICCN inathibitisha dhamira yake isiyoyumba ya kuhakikisha usalama wa wafanyakazi wake na kuendelea na dhamira yake ya kulinda hifadhi ya taifa ya Virunga inayosifiwa kwa utajiri wake wa kipekee kwa kibayolojia, lakini pia kukabiliana na vitisho vingi. Habari za kijamii.
Uongozi wa kikanda wa kampuni ya kitaifa ya umeme SNEL Kivu Kusini unatangaza ukaguzi wa kimfumo wa mita za malipo ya mapema zilizowekwa kwenye mtandao wake wa usambazaji wa umeme ikiwa hapa jimboni Kivu ya Kusini, hususan mjini Bukavu. Hii ni kuzuia kurudi kwa umwagaji wa mizigo katika maeneo yaliyoathiriwa na upakiaji. Haya yamo katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyosomwa nasi Alhamisi Julai 24, 2025. Katika taarifa hii kwa vyombo vya habari, SNEL inaripoti ongezeko lisilo la kawaida la malipo ya umeme katika masanduku fulani ya usambazaji wa umma ya kati na ya chini ya voltage. Ili kuepuka kugeuka kwa itilafu ya umeme, SNEL inafanya ukaguzi wa kina wa mita zote za malipo ya awali ya umeme zilizoathiriwa na upakiaji huu. Kwa ajili ya hiyo, SNEL pia inawaalika wateja wake kutembelea moja ya akaunti zake zilizopo Place Mulamba, Nguba, Frontiere, Vamaro, Industriel, kwenye nafasi ya Uhuru, Monkauzi, Labote na pia katika makao makuu ya kanda kwenye barabara ya Gavana na hata Kamanyola. Wasajili pia wanaomba kuwasilisha kuponi zao tatu za mwisho za ununuzi wa nishati. Kwa ufupi, SNEL inatoa wito kwa wakazi wa Bukavu na maeneo yanayozunguka kushirikiana na timu zake za kiufundi na kibiashara zinazohusika na operesheni hii ili kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa uhakika katika eneo hili. Afya. Angalau vifo 4 kwa siku vinarekodiwa kutokana na kipindupindu katika maeneo yaliyoathiriwa na ugonjwa huu nchini DRC. Ufafanuzi huu umetolewa Alhamisi Julai 24 na waziri wa afya baada ya mkutano wa kila wiki uliofanyika katika mji mkuu wa Kinshasa. Aliongeza kuwa kesi 2311 zimerekodiwa katika wiki ya 28 na wastani wa kesi 184 kwa siku. Kuhusu ugonjwa wa kipindupindu, Dr. Samuel Roger Kamba amesisitiza kuwa wagonjwa 2800 wamerekodiwa huku mwelekeo wa kushuka. Hii ni kutokana na asilimia kubwa ya watu waliochanjwa tangu kuzinduliwa kwa kampeni ya chanjo hiyo. Hali hii imesababisha kupungua kwa kiwango cha kulazwa katika vituo kadhaa vya afya. Anawasihi watu kuzingatia hatua za kinga zinazotolewa na wafanyakazi wa afya ili kupunguza kuenea kwa janga hili. Elimu. Elimu ya wanafunzi katika shule za msingi za Mulala, Buhamba pamoja na eneo la Buhumba katika nguzo ya Buzi imeathiriwa sana. Hali hii inatokana na uharibifu unaoendeshwa na shule zao kufuatia kuwasajili wakimbizi wa ndani na mvua kubwa zinazonyesha katika eneo hilo la jimbo la Kivu ya Kusini. Angalizo hilo limetolewa na waandishi wa habari Julai 24, 2025.
Tahadhari hiyo ilitolewa na Muungano wa Umoja wa Haki za Msingi AUDF katika mahojiano na Watoto News Jumanne hii tariki 22 Julai mwaka wa 2025. Kulingana na shirika hili, hali ni mbaya kwa watoto wa shule za msingi za Mulala, Buhumba na Bahamba katika eneo la afya la Buhumba. Baada ya kuwakaribisha watu waliokimbia makao yao, shule hizi ziliona vifaa vyao vya shule kama vile bodi na viti vya kukalia vikitumikishwa kama kuni. Zaidi ya hayo, shule ya msingi ya Buhumba na shule ya msingi ya Bahamba ziliharibiwa kwa kiasi na mvua mkubwa na upepo mkali. Madarasa matatu yamepoteza manjanja katika shule ya msingi ya Bahamba na mawili katika shule ya msingi ya Buhumba tangu wikendi ya tariki 18 Julai mwaka 2025, inaripoti taarifa kwa vyombo vya habari ya AUDF. Tathmini hii inaangazia hali mbaya kwa watoto wa shule hizi ambao elimu yao sasa imetatizika zaidi. Ikikabiliwa na hali hii, shirika linatetea uingiliaji kati wa haraka ili kukarabati au kujenga upya shule hizi. Kwa kifupi, uhifadhi wa haki ya kupata elimu katika hali ya heshima uko hatarini na ni muhimu kukusanya rasilimali muhimu ili kurejesha upatikanaji wa elimu kwa watoto wa kikundi cha Buzi katika wilaya ya Kalehe, inahitimisha shirika hili.
Michezo. Kocha wa DRC Leopard A Otis Ngoma alitoa Tangu Jumanne Julai 22, orodha rasmi ya wachezaji 26 waliochaguliwa kushiriki katika awamu ya mwisho ya makala ya nane ya michuano ya ubingwa wa mataifa ya Afrika iliyopangwa kufanyika Agosti 2 hadi 30 mwaka tulimo nchini Kenya, Tanzania na Uganda.
Baada ya kambi ya mazoezi mjini Kinshasa, wachezaji 10 hawakujumuishwa wakiwemo Faverdi Bongoli, Dieumerci Lupini, Junior Mavungu na Esdras Makosi. Hata hivyo, mkongwe Michel Mika pekee aliyenusurika kwenye taji la 2016 na kipa mkongwe Aimé Bakula mwenye umri wa miaka 40 wamo kwenye kikosi cha mwisho. Hii ndiyo orodha ya wachezaji waliochaguliwa: magolkipa Jackson Lunanga, DCMP, Bridel Efonge, AS Maniema Union, Aimé Bakula, CS Don Bosco. Wa defenseur Diebeni Ndongala, TP Mazembe, Lolendo Masanga, AS Vita Club, Jacques Mwimba, AC Rangers, Papi Kokelea, Saint-Eloi Lupopo, Helton Kayembe, FC Les Aigles du Congo, Oze Ndombele, AS Maniema Union, Magloire Ntambwe, TP Mazembe, Jonathan Mukonzi, TP Mazembe. Viungo wakati Mbiyeye Bisumana, FC Les Aigles du Congo, Mika Miche, Saint-Eloi Lupopo, Linda Mtange, FC Les Aigles du Congo, Jean-Benoît Tukumbane, FC Tanganyika, Diakana Marzouk, AS Vita Club, AG Basiala, AS Maniema Union. Washambuliaji James Mboma, AS Maniema Union, Liz Nyembo, Saint-Eloi Lupopo, Oscar Kabwit, TP Mazembe, Ibrahim Matobo, FC Les Aigles du Congo, Josué Kameza, Saint-Eloi Lupopo, Tony Talasi, AF Ange Vert, Orso Mwaku, Saint-Eloi Lupopo, Jefte Kitambala, AS Maniema Union, Molia Liozasia, Saint-Eloi Lupopo. DRC itacheza kundi A pamoja na wenyeji Kenya, Maroc, Angola na Zambia. Mechi ya kwanza imepangwa hii siku ya Mungu tarehe 3 Agosti dhidi ya Kenya.
Tubaki tu katika habari za soka. Wachezaji 10 wa timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa vikapu ya DRC wamekuwa Luanda, Angola tangu Jumanne Julai 22 kuanza awamu ya pili ya kampi ya maandalizi ya Afrobasket 2025 inayopangwa kufanyika Agosti 12 hadi 24 katika mji mkuu wa Angola.
Kundi hili la kwanza litaunganishwa katika siku zijazo na kikosi cha pili kabla ya kuchapishwa kwa orodha ya mwisho ya wanariadha 16 walioitwa kuiwakilisha DRC katika mashindano haya ya kifahari ya bara. Kocha wa kitaifa Michel Perrin amechagua wachezaji wafuatao kutoka kwa wimbi hili la kwanza: Christian Lutete, Jordan Sako, Frank Nyembo, Roli Fula, Maxi Shamba, Malela Mutwale, Pichu Manga, Jormani Kande, Mervedi Miteo na Jacques Kabuya. Uteuzi huu ulifanywa kufuatia awamu ya kwanza ya maandalizi iliyofanyika Kinshasa kuanzia Julai tarehe 17 hadi tarehe 21. Wakati wa Afrobasket 2025, Leopard itacheza kundi A pamoja na Cap Vert, kisha wakabiliane na Rwanda Agosti tarehe 15 na kuhitimisha hatua ya makundi dhidi ya Cote d'Ivoire mnamo Agosti tarehe 17.
La ziada tuna mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu, ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo. Hatuna budi kusema asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati wa dira hizi. Asante.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.